Wakati Yesu anaomba alikuwa na wanafunzi waliokuwa wamekwisha kumwamini. Kwa hiyo Yesu anasema sio hao tu, kwa sababu ya neno lao na wale watakaoamini baadaye, hao anawaombea ili wapate neema ndani yake, wapate ushindi ndani yake, wapate mamlaka ndani yake, wakuwa na usitawi ndani ya Kristo Yesu. Kwa hiyo ni mimi pamoja na wewe, maombi ya Yesu yanafanya kazi kwetu. Haleluya! Katika Waebrania 13 mstari wa 8 anasema Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele. Yesu asifiwe. Mwangalie jirani yako, muulize, unaelewa hapo? Badiliki. Ukilishika neno lake unapokea neema, unapokea majibu ya mahitaji unayoyahitaji. Haliko lisilowezekana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haya, katika Yohana 14 mstari wa 6 anasema, 14 mstari wa 6.
Yohana 14 mstari wa 6 nitasoma. Yohana 14 mstari wa 6. Yesu akamwambia,
Yesu akamwambia,
mimi ndimi njia na kweli
mimi ndimi njia na kweli na uzima.
na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanasema wanampenda Mungu na ni wa Mungu, lakini hawana msingi juu ya Yesu na hawana mamlaka ya Yesu, hawana ufunuo wa Yesu, hawana macho ya Yesu. Na kwa sababu hiyo Yesu ndiye anajifunua. Yesu anasema mimi ndimi njia ya kweli na uzima. Mtu haji kwa njia ya Baba. Njia Yesu ndiye njia ya kweli. Jina la Yesu likitajwa, mashetani yanajua ya kwamba hili ndilo jina lililopewa mamlaka mbinguni na duniani. Bwana Yesu asifiwe. Na ni kwa jina la Yesu kila aliyefungwa anafunguliwa, aliyeonewa anawekwa huru, maana ameingia mahali salama. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Yesu ni salama. Katika uchunguzi na ufuatiliaji, ninapoeleza usalama ukifika kwa Yesu, nimehakikisha, kwa sababu ukiokoka na kujitenga na maisha ya dhambi, wewe ni salama, kazi yako ni salama, afya yako ni salama, njia yako ni salama, maisha yako ni salama, maana Yesu ni salama. Yesu ni roho ya salama. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu ya ajabu hiyo ikishuka inafanya vitu vya ajabu, na hata kama ndani ya mfupa, hata mahali pasipoonekana, Yesu anapokuwa ametajwa, yeye anaingia kwenye vilindi vya ndani, anakarabati, anasawazisha jina lipitalo majina yote. Bwana Yesu asifiwe.
Wakati anakuja kuokoka kanisani, alikuwa anakaa kwenye nyumba ya majani. Alikuwa amenunua eneo kubwa sana kwa shilingi kama 50,000 hivi, lakini lile eneo lilikuwa na nyumba ya majani. Kwenye upangaji akaenda sehemu aliponunua. Alipoenda sehemu aliponunua, huyu namsema mchungaji Majide, na alikuwa mshahara wake anapokea 50,000, na alipojiungamanisha na madhabahu hii, tukaomba Mungu, mshahara wake ukawa 150,000. Na alipotoa sadaka zake za shukurani, mimi nikamwambia, huu mshahara sio tuliouomba, Mungu ataongezea ziada ya mshahara kwa kazi yako. Chache tayari akaanza kukabidhiwa mabehewa kupeleka Dar es Salaam. Kila anapoenda Dar es Salaam anapata 100,000, 200,000, mshahara wake ukawa umeongezeka. Hizo zilikuwa ni hela za safari. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yule mtu amebarikiwa. Nasema mchungaji ambaye ni mshirika mwenzenu mnayemfahamu, nasema mianzo yake, jinsi alivyojiungamanisha mpaka washirika hapa kanisani wakampa cheo, wakamwambia ni bodyguard wa mchungaji, lakini ile ilileta heshima kwake. Bwana Yesu asifiwe. Leo nenda kwake, nenda kwake ukaone, nenda kwake ukashuhudie, uone mahali anapokaa. Alianzia kukaa nyumba ya nyasi, alianzia maisha ya duni. Nenda uone mahali anapokaa. Mke wake siku moja alihubiriwa kanisani, akatolewa mfano, kama wewe mama mwenye kanda mbili rangi mbili utamhubiri nani? Leo ni mkurugenzi wa kina mama. Hiki na nena kitu ambacho nimekihakiki, kitu ambacho sina mashaka nacho, kitu ambacho ni cha kweli. Inahitajika tumsikilize Mungu na tumwamini Mungu, tujenge misingi ndani ya mioyo yetu ili huyu Mungu atende fadhila katikati yetu. Yesu asifiwe sana. Sijui kama naeleweka vizuri. Wangapi wanaelewa ninachokisema? Unaelewa kabisa? Bwana Yesu asifiwe. Iko hivi, iko hivi. Kuna mtu unaweza ukakuta anapenda mboga sana, lakini ua la mboga halipendi. Usifikiri utapata mboga bila kupata ua la mboga. Lazima Jamani, msomaji wetu ni mmoja tu.
Matendo ya Mitume 10:43 nitasoma.
Amen. Kwamba huyo manabii wote humshuhudia ya kwamba kwa jina lake kila amwaminie atapata ondoleo la dhambi. Yesu asifiwe. Huyu ndiye manabii walimsema, kina Musa walimsema, kina Yoshua walimsema, manabii wote waliofuata wote, kina Gideoni wote, wakina Isaya wote, kina Yeremia, akina Ezekieli walimsema huyu Yesu kwamba kila atakayemwamini atapata ondoleo la dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kanisa la Kristo, dhambi haitatutawala, kwa sababu dhambi ndio inayofanya mtu atengane na Mungu. Dhambi ndio inayofanya mtu akose ushirika na Mungu, na dhambi inapokuwa imeondolewa, mtu huyu ndipo anakuwa na ushirika na Mungu aliye hai. Ili tuwe na ushirika na Mungu aliye hai, kuhakiki maisha yetu hayamo katika njia ya dhambi, hatuendi katika njia ya wakosaji. Bwana Yesu asifiwe. Tunapokwenda katika ahadi za Mungu, mojawapo ahadi kubwa kuliko zote ni kutoishi na dhambi. Wale watu tulienda kwa Mungu, tusiwe na mfumo wa kuishi na dhambi. Ukiishi na dhambi unakuwa kinyume na Mungu, na mpango wa ahadi za Mungu hauwezi ukatimia juu yako kwa sababu ya dhambi. Kwa hiyo ndiyo maana manabii wote walihubiri habari za Yesu ya kwamba kila atakayemwamini atapata ondoleo la dhambi. Yesu asifiwe. Tuko wote sawa? Tuko wote sawa? Umeuona mstari huu? Huo ni mstari wa pekee, ni mstari wa pekee ambao ni muhimu. Hebu tuusome wote kwa pamoja. Bwana asifiwe. Huyo manabii wote humshuhudia. Nasema hivi, tuusome wote kwa pamoja. Huyo manabii wote humshuhudia. Hivi hapa hamna Biblia wote hapa? Sisikii sauti zenu, nasikia huko tu. Tunaenda wote pamoja. Ninaposema tunarejea, tunarejea wote. Na hii ndio muhimu, kila mwanafunzi anakuwa na kalamu na Biblia na daftari. Haya, tunaanza. Huyo manabii wote humshuhudia ya kwamba kwa jina lake kila amwaminie atapata ondoleo la dhambi. Sema amen. Sema amen. Timotheo wa kwanza sura ya pili.
Timotheo wa kwanza sura ya 2.
Timotheo wa kwanza sura ya pili, tusome mstari wa 5 mpaka mstari wa 7.
Kwa sababu Mungu ni mmoja
Kwa sababu Mungu ni mmoja
na mpatanishi kati ya Mungu na mwanadamu ni mmoja,
na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja,
ambaye alijitoa mwenyewe kuwa
Utakaoshuhudiwa kwa majira yake.
Nami kwa ajili ya huo
Nami kwa ajili ya huo
naliwekwa niwe muhuri na mtume.
naliweka niwe mhubiri na mtume.
Nasema kweli,
Nasema kweli,
sisemi uongo, mwalimu wa mataifa katika imani na kweli.
sisemi uongo, mwalimu wa mataifa katika imani na kweli. Yesu asifiwe. Nataka niseme mtu wa Mungu, ili tuweze kumpendeza Mungu, lazima tuelewe nafasi ya Yesu maishani mwetu, tuelewe kazi ya Yesu maishani mwetu. Hii ndio sababu Paulo anasema kwamba Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu. Huyu ndiye mpatanishi, huyu ndiye anayebeba tabu za wanadamu, huyu ndiye anayebeba mateso ya wanadamu, maumivu ya wanadamu, ndiye kiunganishi ili aweze kuchukua tabu zetu kuzipeleka kwa Baba. Yeye ni mpatanishi wetu, na tunapomwamini mamlaka yake ndiyo inaondoa hatia kwetu, ili tuungane na Mungu tuweze kupokea vitu tulivyokirimiwa na Mungu maishani mwetu. Jamani, suseme amen. Bwana asifiwe sana. Wapendwa, mtu mmoja alisema mambo hayajileti yenyewe, lakini yanasababishwa. Yako mambo ya kimungu ambayo bila mtu wa Mungu kusababisha, unaweza kusikia neema nyingi kwa watu, miujiza kwa watu, matendo ya ajabu kwa watu, lakini wewe unasema hivi, mbona na mimi namwamini Yesu, inakuwaje? Inatakiwa vitu vya namna hii kuvipambanua, kuelewa ushirika wako na Yesu, ili Yesu akupeleke kwa Baba. Maana Yesu ndiye aliyeamuliwa kutupatanisha na Mungu. Usipojenga mahusiano na Yesu, ni vigumu kuyapokea yanayotoka kwa Baba. Bwana Yesu asifiwe. Maana Yesu alifanyika mwanadamu ili atusaidie wanadamu. Ndio maana Isaya anamuona kama Imanueli, yaani Mungu pamoja na wanadamu. Aliuvaa mwili wa kibinadamu awe msaada kwa wanadamu. Ndio maana tunapoomba kwa Mungu tunaomba katika jina la Yesu, maana ndilo jina tulilopewa ambalo tukilitumia mambo yanafunguka, majibu yanatokea, haki inatokea, kweli inatokea, uaminifu unatokea, uvumilivu unatokea, ushindi unatokea tunapolitaja jina la Yesu. Hili ni muhimu sana. Ukiamini halafu ukakosa kweli hizi, unapoteza vitu vingi vya kimungu, unapoteza vitu vingi maishani mwako. Kwa hiyo ni muhimu utambue nafasi ya Yesu ndani ya moyo wako. Tambua nafasi ya Yesu maishani mwako. Tambua nafasi ya Yesu katika njia yako, maana ndiye aliyeamuliwa mmoja tu, mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu. Ni Mungu mmoja, mwanadamu, Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Huyu akiingia ndani ya moyo lazima ubadilike, lazima ubadilike. Na labda kama ameingia halafu kamuasi, unabaki ni gugu. Umo kanisani lakini wewe ni gugu. Kwa nini ni gugu? Uko kinyume na Mchawi anaposema ametubu halafu anauficha uchawi, huyu hajatubu. Huyu hajatubu, bado ni mchawi. Ni mchawi. Na anaweza kaingia hata kanisani na akasali, kwa sababu mambo ya kimungu, Biblia inasema habari njema ni kwa unyenyekevu wa moyo. Sasa kama hajawa na unyenyekevu, anaweza kaendelea kutumikishwa. Ndio maana Ijumaa nilieleza habari ya shilingi iliyopotelea ndani na mwana kondoo aliyepotea. Nikasema kondoo amepotelea nje, lakini shilingi iliyopotea imepotelea ndani. Maana yake ni mtu anapotelea kanisani, yupo kanisani lakini hayawazi ya Mungu, hayatendi ya Mungu, haishi maisha ya kiroho, si mtu wa kiroho na amepotelea ndani. Kwa hiyo anaposema mwanamke alifagia kila kona ili aipate shilingi, ni huduma za Roho Mtakatifu zinazomtafuta aliyepotea ili aweze kupatikana. Haleluya! Hii ni muhimu sana. Hii ni muhimu sana. Mtu wa Mungu, ni vizuri kufunguka macho, maana tuko hapa duniani kwa muda mchache. Wakati ukifika tunahamishwa, tunatoka katika ulimwengu huu, tunaondoka, tunaenda kwa Baba. Kule kwa Baba hatutalipa nauli kama tunavyolipa nauli kwenda Dar es Salaam na Kenya na nchi za nje. Tunapokwenda kwa Baba, nauli ni roho ya Mungu, roho ya Mungu na imani ya kimungu, matendo ya kimungu. Hiyo ndiyo nauli ya kwenda mbinguni. Sasa ukiwa na matendo ya kishetani, hiyo ni nauli ya kwenda jehanamu, katika ziwa la moto. Ni muhimu kujifunza na kuyaishi mafundisho ili yatuzalie neema nyingi katika maisha yetu. Sema amina. Sema amina kubwa. Wapendwa, hii ni muhimu. Hii ni muhimu. Sasa katika Matendo ya Mitume hiyo 2 mstari wa 28.
Umenijulisha njia za uzima, utanijaza furaha kwa uso wako.
Yesu asifiwe. Huu mstari ni mstari wa kipekee. Anasema umenijulisha njia ya uzima, utanijaza furaha ya uso wako. Hii ni siri ambayo mtu anaipokea baada ya kuliamini jina la Yesu. Anajulishwa njia ya uzima, maana Yesu ni njia ya uzima. Yesu amekuja tuwe na uzima, kisha tuwe na uzima tele. Biblia inasema mshahara wa dhambi ni mauti. Mauti inasababishwa na vifungo vya dhambi. Vifungo vya dhambi ndivyo vinaleta mateso katika maisha ya watu. Haleluya, haleluya. Hebu nionyeshe uso wako uliong'ara, uso wako uliong'ara.